Ni upi?
Naam. Mikoko ni muhimu kipekee na ndio maana kama alivyoanza kusema mkurugenzi Thomas Mchiwa wa shirika letu la Acceleration for Life Skills Foundation, ina umuhimu wa kipekee ulimwenguni, na bahati nzuri kupitia tafiti mbalimbali ikiwemo shirika la kilimo la duniani FAO, ambako ndo kuna mkutano huo unaendelea kwa sasa. Waliweka machapisho mbalimbali, mojawapo likiwa linaelezea aina mbalimbali za mikoko duniani. Ziko aina 75, ingawa tafiti zingine zinaendelea kuonyesha kwamba kuna zaidi ya aina 75 kwa sasa. Na mikoko kwa ujumla wake imeenea duniani kote, hasa katika ukanda wa kitropiki, ukanda wa nchi za joto, ambako ni kati ya mstari wa tropic ya Cancer upande wa kaskazini mwa dunia na mstari wa tropic ya Capricorn kule Afrika Kusini, upande wa kusini mwa dunia. Katikati hapa ndiko ambako utaikuta mikoko, na inaota mahali tu ambako bahari kuu zote duniani katika ukanda huo wa kijoto, wa joto wa kitropiki, mikoko ndio inakopatikana duniani kote, na mingi iko kule Mashariki ya Kati, India, kwenye ule mto Ganges na mito mingine ambayo iko kule Mashariki ya Kati, Mashariki ya mbali.
Umuhimu wake ni nini?
Naam, nakwenda hapo. Mikoko ni muhimu katika muktadha wa aina tano. Kwanza kabisa ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania ambayo ina ufuko wa kilomita 1402, kilomita 800 pekee zote zimefunikwa na mikoko. Kwa hiyo unaanza kupata picha jinsi gani mikoko ni muhimu. Kwa nini yote katika umbali wa kilomita 800 kati ya kilomita 1400 za ufuko wa Tanzania? Maana yake ni kwamba mikoko inalinda ardhi kuu isimomonyoke kutokana na mawimbi ya bahari na upepo mkali wa kusi na kaskazi. Lakini pia mikoko ambayo kwa kawaida inaota mahali ambako maji baridi yanakutana na maji ya bahari kupitia mito ama ghuba ama mikondo ya maji kama ulivyosema pale Salenda, ni mazalia ya samaki wa aina mbalimbali. Na ndio maana Tanzania samaki wengi wanapatikana upande wa kaskazini mwa Tanzania, Tanga, kwa sababu kuna mto Moa pale, mto Pangani pale ambayo inapeleka maji mengi baharini, yakikutana na maji ya baridi, yakikutana na maji ya chumvi, kunakuwa na ukanda mzuri wa kuzalisha samaki wengi. Samaki wengine wengi wanapatikana upande wa mkondo wa Mafia, Mafia Channel, kati ya eneo la wilaya ya Kibiti na wilaya ya Kilwa ambako ndiko kuna mikoko mingi kuliko yote Tanzania. Kibiti peke yake, wilaya ya Kibiti peke yake wana mikoko hekta 53,255, sawa na asilimia 46 ya mikoko yote Tanzania. Inafuatiwa na wilaya ya Kilwa ambayo ina mikoko hekta 23,422, ya pili Tanzania, na ya tatu ni Mtwara. Sasa utaona jinsi ambavyo wingi wa mikoko unaenda sambamba na uwepo wa samaki, na ndio maana samaki wengi wanapatikana mkondo wa Mafia pale Kibiti na pale pande za Kilwa. Lakini nyingine zaidi, mikoko kwa sasa inatumika kama maeneo ya kivutio cha kiutalii, na ambao ndio aina mpya ya uchumi wa bluu hapa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na kubwa kuliko yote, kama alivyosema mkurugenzi Thomas Mchiwa, sasa hivi kuna maombi lukuki nje, ndani na nje ya Tanzania ambao wanaomba kuwekeza kwenye biashara mpya ya upunguzaji wa hewa ya carbon, au zamani ilikuwa inaitwa carbon dioxide. Wengi wanaomba kwenye mikoko, na mtu anaweza kujiuliza kwa nini watu wengi wanaomba kuwekeza biashara mpya ya upunguzaji wa hewa ya carbon kwenye mikoko. Ni kwa sababu mikoko ndio ina uwezo mkubwa wa kupunguza hewa ya carbon duniani mara 4 zaidi ya msitu mkubwa kuliko yote wa Amazon kule Amerika ya Amerika, bara la Amerika. Lakini mikoko ina uwezo wa kupunguza hewa ya carbon Tanzania bara mara 10 zaidi misitu yote ya miombo Tanzania bara, ambayo sasa ukiangalia misitu ya miombo Tanzania bara ina eneo la hekta milioni 48.1. Mikoko ina kaeneo kadogo kweli, hekta 158,100, ambayo ni asilimia 0.4 ya misitu yote ya Tanzania bara. Lakini bado mikoko hiyo, na licha ya udogo wake, ndio inapunguza hewa ya carbon mara 10 zaidi ya misitu ya miombo ya Tanzania bara. Lakini kama haitoshi, kana kwamba haitoshi, Afrika msitu ambao ndio mama lao baba lao ni misitu ya mvua ya Kongo.
Sasa hapo kwenye carbon hapo.